Nataka penzi.
Unataka penzi, si ndio? Sawa, chukua. Subiri, subiri. Shindwa. Hizo chunusi zako tafuta pa kuzipeleka. Umeelewa? Bale yako ya kwanza hiyo, sema nayo vizuri. Pumbavu wewe.
Bale zangu eh? Sasa kitu usichokijua, najua upumbavu wako wote unaofanya humu ndani wewe na dada wa kazi. Kwa kuwa hutaki kunipa ninachohitaji, ninaenda kumwambia ukweli mke wako.
Ah, unaenda kumwambia ukweli.
Yeah, namwambia ukweli. La sivyo nipe ninachohitaji.
Ilibidi tu nijiongeze, niliishi nikaona nijipongeze na
Hivi mwanangu, leo umefanya nini? Yaani wewe umekuja kuwajaza mashoga zako pale mezani wanakula chakula unamsahau mpaka mumeo. Mtu aliyetafuta. Umefikia hatua hiyo mwanangu? Unategemea kale wapi na hapa ndo nyumbani kwake? Na wewe ndo mke wake. Kwa nini unakosa huruma kiasi hiko mwanangu? Umepatwa na nini wewe?
Kwa hiyo mama unataka marafiki zangu wasile au?
Sawa, umeshindwa kuwanyima chakula. Basi ungechota kwanza cha mumeo ukaweka pembeni. Bora ungeninyima mimi mama yako mzazi. Sio anayetafuta mwanangu. Unafikiri mimi najisikiaje? Yaani anayetafuta analala njaa. Sisi tumeshiba na mashoga zako. Hivi kweli? Au mashoga zako kwani walikuja hapa kwa ajili ya kula? Sasa umekuja kupiga stories wangeenda kula kwao. Kwani walikuwa na ulazima gani mpaka wale hapa?
Alafu mama roho mbaya wewe. Yaani kwa marafiki zangu wamekuja kunitembelea wasile. Eh? Ulitaka wasile nakuuliza?
He? Hivi unajifikiria unachokijibu kweli? Hivi unajua baba watu huko mchana kutwa nzima unajua ameshindaje? Wanaume wengi mwanangu mchana huwa wanashinda tu huko, yani hawali. Yaani mwanamume hasa anayejielewa. Wengi wao mwanangu mchana huko wanakuwa tu yani wanapoza tu, lakini anategemea nikirudi nyumbani kwangu nitakula, nitapumzika. Sasa kwa nini wewe unamtesa mtoto wa watu kiasi hiki? Tena mbele yangu mimi. Si hizo si dharau? Yaani unanidharau mimi, unanitukanisha. Kwa nini yani wewe yani una mashoga, yani mimi hata sielewi kwa nini umepatwa na kitu gani? Yaani unadiriki kumnyima mume wako chakula. Kwa sababu mimi nasema umemnyima kwa sababu wewe ulikuwa hujui kama yeye ajala. Ulikuwa hujui kama yeye akirudi anataka kula.
Kwa mama wewe
Ulivyopika ukujua kumhesabia mume wako.
shida mama unaongea sana. Yaani unaongea sana. Ndio kisha sasa chakula.
Eh?
Alafu kingine mama, mimi siwezi kutoka hapa nikakaa jikoni kupika. Yaani mimi kweli nikakaa jikoni nipike? Ah mama bado sana.
Kwanza kuna ulazima gani wale hapa kwani hawana kwao? Unaniambia mimi na roho mbaya. Mwenye roho mbaya mimi au wewe?
Bana mama nimechoka.
Sasa mwenye roho mbaya nani, mimi au wewe?
Mama hapa ni kwangu. Mimi rafiki zangu wakija lazima wale. Nimechoka kabisa. Si unaelewa?
Umekitafuta wewe kwa chakula?
Haya basi ndio kishakosa chakula.
Hiyo ni roho mbaya na ni roho ya ukatili mwanangu. Usifikie hatua hiyo.
Mama shida yako unaongea sana. Nipishage.
Au mwanangu sika kutwa na nini? Yaani ana mume anashindwa kumwekea chakula hata kidogo. Ndani humo kuna migesi, kuna kila kitu. Yaani si alikuwa anataka mimi ndo niende kapike, haya chakula kimeisha. Umeshindwa hata kumfanyia maarifa hata kiugali, yani jamani. Mbona mtihani jamani, mimi nafanyaje mimi?
Kula karibu.
Chakula kizuri
Kimeiva.
sana. Ulipikaje hichi?
Nimepika tu.
Na nguo zako hapo? Ah, zamu yangu basi naomba nikulishe. Kizuri eh? Alikufundisha nani kupika?
Alinifundisha mama.
Mamako ndo alikufundisha kupika.
Aise. Nimekuachia kitu kikubwa sana sio siri. Yaani katika siku ambayo nimeenjoy chakula ni leo. Kipo vizuri.
Usijali, kawaida.
Mara mwisho kuwasiliana na mama lini?
Niliongea naye wiki iliyopita. Simu yangu sasa hivi imeharibika.
Sasa mbona hukuniambia?
Nilimwambia dada, alisema atanitafutia.
Ah, okay sawa. Basi mimi kisha nikumbushe nikitoka. Nikirudi nitakuletea simu nyingine sawa.
Pole.
Asante.
Umeshiba?
Hapa namshukuru Mungu. Iko vizuri.
Umeshiba kweli?
Yeah, iko vizuri. Asante sana.
Aya, mimi nakuweka.
Bongo hakuna mume.
Mume bongo ndugu yangu. Ameniuzi. Yaani wiki toroka naona kama kakaa mwaka. Nilikuwa natamani hata aondoke.
Na simu kachukua. Mama yako ana zamani. Lakini mwaya msikize mumeo, maana mama yako alituchamba ile juzi. Mimi nafanya kumuitikia tu, nitafanyaje na mzazi wako? Mshauri shoga yenu, ampende mumewe, amjali mumewe. Yaani jamani, kwani siku hizi mtu unaolewa unakuja kupenda huyo mume? Si mmeshapendana huko toka mlikopendana?
Sasa yani kwanza hapa natamani hata aondoke maana nimechoka. Yaani sasa hivi sina amani yani.
Sio kushauri hapa tujaona udugu wangu.
Kutoka kwenye sasa hivi umeona nimepunguza kutoka. Yaani kutoka imekuwa changamoto. Nikitoka unaenda wapi? Sijui mpikie mume, sijui nini. Pikie mume nini bwana? Kwani mdada kazi ana kazi gani?
Hiyo ndio nilikuwa nataka kuuliza shoga. Kwanza mimi ninachowapenda nyie, mfanyakazi mnampa laki. Dar es Salaam yetu mlipa nani mfanyakazi laki?
Ndapo sasa.
Alafu bado uoshe wewe vyombo, eti ufue, umpikie chakula, mara si umtengeni. Babu hayo mambo mwachie usigeli, ndo kazi yake ilomleta hapa.
Hiyo kazi zote siifanyi ndugu yangu.
Nakukubali udugu wangu. Hapa ninavyokuambia nina kiwanja kipya dada.
Sina mapambo. Wapi tena?
10,000 yako na bia mbili za ofa unapata.
Oh. Kama unavyojua mambo yangu. Haya tunaenda lini?
Ah, wewe tena mamako, mamangu mimi nikupelekea wapi?
Mama nini mama sinaweza nikamfungia hata ndani huko mimi nikatoka. Yaani mimi niache kutoka kisa mama.
Yaani mimi ninachopenda rafiki yangu wewe umedabukwa, haujapoa, haujaboa.
मेरे खुशी ले ले तू, गम अपना दे दे मुझे। ओ सनम ओ सनम, काश होता अगर। Alidanganywa na wale wa mapesa, nyumba, gari, nikapokwa kunijali akanikimbia. Janam देख लो मिट गई दूरियां, मैं यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ हूँ यहाँ। Wangu kipumbazi, majonzi yangu unanitoa, unanipa usingizi mtamu wenye hatua. Oh, पहली नजर में बनी है तू मेरे सपनों की रानी। Chozi dibwi dibwi nachanganyikiwa na vilio sishikiki, nipo magharibi lizamapo jua, nawe upo mashariki. जब कसम खाई थी हमने, वादा किया था जो मिलके, najua roho yako mama inachoma, lakini usijali matutawana. पल पल सोच में आना ना, उछल दिल में मचाना तुझे मेरी कसम। Ama kweli ndoa ndoana, kila leo afadhali ya jana. मेरा दिलों का आता है एक बार आके चला जाता है। हमको से चुरा लो, दिल में कहीं तुम छुपा लो। Kwa sababu sina pesa ndio dhumuni la kunitesa, kwa sababu sina pesa ndio dhumuni la kunitesa. Tujhe dekha to ye jana sanam, प्यार होता है दीवाना सनम। Obla di di di, obla da da da, obla do do do, what to do. Oh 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 oh.
Taratibu sasa.
Amna sikuumiza.
Na ukiniumiza na kuchapa.
Unichape.
Nilikuletea zawadi jana, ulifungua?
Nilisahau, nilizidiwa na kazi.
Sasa hivi ndio kafungua. Nikirudi nitakuuliza tena.
Sawa, nitafungua.
Haya, ni kisi basi kidogo. Kisi. Ah, Yesu umekatika hivi ghafla.
Acha uongo mimi.
Eh bwana. Haya, baadaye.
Aya, kazi njema.
Haya. Alafu mke wangu nayo pia katoka, si ndio?
Katoka.
Sawa. Haya, baadaye bwana.
Aya, kazi njema.
Hello mashabiki wote ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Naitwa Director Maya Creator, ndio director wa series hii ya Naoa Dada wa Kazi. Shukrani zangu za dhati kwa ninyi mashabiki kwa kuendelea kufuatilia series hii, na tunawaahidi kwamba mambo mazuri bado yanakuja. Series yetu bado inaendelea na bado tunazidi kufanya vitu vizuri zaidi. Lengo kutoa elimu, darasa, kujifunza. Kila kitu ambacho kimeigizwa mundani ni maisha ambayo watu wanayapitia. Ni maisha yapo, watu wanayaishi. Na kuna wengine wametoka kuyaishi jana, wengine wanaishi leo, wengine wataishi kesho. Lengo kubwa hasa kuipa jamii taswira halisi ya maisha ya ndoa. Kuna watu wengine wanahisi kwamba watu wanaishi, wanaamka, wanalala, hakuna changamoto. Changamoto zipo. Lakini kubwa si kukimbia changamoto. Mabati na kuta yanaficha vitu vingi sana. Kuna watu yale yote ambayo yameigizwa humu ndani wanayapitia na ndio maisha ambayo wanayoyaishi. Sasa kazi ya sanaa ni kusanifu, na nikasanifu kutengeneza umbo ambalo mtu akitazama itakisi maisha na atajifunza. Kama sio wewe basi jirani yako, kama sio jirani yako basi ndugu yako, kama sio ndugu yako basi mtu yoyote yule ambaye atakayetazama akiguswa pia itakuwa ni vizuri, kwa sababu kazi ya sanaa ni kuhakikisha kwamba jamii inaenda vizuri, inaenda ipasavyo kabisa. Nishukuru timu nzima, crew, production nzima ambayo imefanikisha kutengeneza series hii ya Naoa Dada wa Kazi. Kianzia na DOP wetu anaitwa Matthew. Yeye amefanikisha katika swala zima la upigaji wa picha jongefu, namaanisha kuanzia kushoot na kila kitu. Lakini ukija katika upande wa lighting, hapa namzungumzia mtu mmoja anaitwa Steve. Steve Malaiti. Huyu bwana amefanya kitu kikubwa sana humo ndani. Ukiona watu wanang'aa wameshine kinoma noma, ujue yeye amehusika kwa namna moja ama nyingine. Lakini ukija katika upande wa sound engineer technical anaitwa Chidi, unaweza kumuita Twiga. Huyu bwana yeye ndo amefanikisha kwamba watu wote ambao wanaosikika humu ndani amekiwasha kinoma noma. Ukija katika masuala ya costume na mambo mengine, kuna mtu anaitwa Sultani. Ehe, huyu ni mtu adhimu kabisa ambaye yeye alikuwa anahakikisha kwamba kuona huyu anavaa nguo gani kwa wakati gani na mambo mengine yanaendelea. Lakini ukija katika swala zima la makeups, kuna dada wetu ambaye anaitwa Naima. Mimi napenda kumuita Bibi Naima. Yeye amehakikisha kwamba watu wanapodoka kidogo, japo sio sana. Tumeona shadow zile. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare Director Maya Creator ili wa kwanza kupata update zetu zote.